Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, inavyoonekana ni kwamba Zari the Boss Lady bwana, furaha ipo ya kutosha, yeye pamoja na mwanume wake Shakib. Mume wake kabisa wa ndoa halali Shakibu. Na wanasema ndoa ambazo zinafungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwanza zinakuwaga na baraka sana, kwa sababu ni kipindi cha toba. Kwa maana yake mnaoana wote mkiwa mko safi, kama kweli mlikuwa mnapiga dua za kutosha. Mnaoana mkiwa safi, lakini pia wanasema hizi ndoa za mwezi mtukufu wa Ramadhan zinakuwaga ni zile ndoa simple. Ndoa ambazo zinakuwa hazina mbwembwe nyingi, kuharibu gharama nyingi, kwa sababu watu wanakuwa wamefunga. Kwa maana yake tu ni kuandaa iftar ya jioni, watu wanafungua pale kwa pamoja na nini, mnafuturu kwa pamoja, inakuwa imetoka. Hainaga ile mambo sijui ya manini, mambo sijui ya manini, mambo sijui ya manini. Hapana, ndoa fulani hivi simple, ndoa fulani hivi za haraka. Kwa hiyo unaambiwa unapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapofunga ndoa inakuwa ni baraka, lakini pia inakuwa ni simple. Unaona bwana. So Zari Boss Lady pia ni yeye ameamua kufanya hivyo. Watu wanasema eti oh, Zari Boss Lady bwana ameshindwa kuvumilia hata mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe, akaona wai, wacha nifunge ndoa ili niendelee kuzagamuana na mpenzi wangu. Kwamba bwana Zari Boss Lady bwana ameona kuliko kusubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe eti kwa sababu hatujaoana, so tukizagamuana tutakuwa tumetenda dhambi. So akaamua afunge ndoa ili aendelee kuzagamuana na mwanaume wake. Nadhani kama imefungwa kwa lengo hilo, kwa lengo la kuzagamuana haitachukua round, lakini kama wamefunga kweli wote nafsi zao zimeridhiana kwamba bwana, tufunge ndoa tuishi wote kwa pamoja, tusitende dhambi, tuzeeke pamoja, wataishi. Unaona bwana. Lakini kama wamefunga ndoa kwa lengo la kuzagamuana mwezi mtukufu wa Ramadhani, sidhani kama hizo ni mawazo tu ya watu ambao wana hate. Unaona bwana. So kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa kwenye akaunti ya Snapchat ya kwake Zari Boss Lady zikimuonesha akiwa yeye pamoja na Shakib. Hapa naona alikuwa kwenye gari wanapiga piga misere za hapa na pale, kiukweli wanapendana sana. Wanaonekana Zari Boss Lady pamoja na huyu Shakibu wanapendana sana, na sasa hivi sijui wanafanya kazi pamoja. Usije ukashangaa kusikia Shakibu kapewa kitengo mle kwenye kile chuo cha Zari Boss Lady. You never know. Shakibu akapewa kitengo mle kuwa kiongozi fulani ambaye anasaidiana pia na viongozi wa mle. Ndio maana sasa hivi Zari Boss Lady pamoja na Shakibu wanakuwa wanaonekana wako kwenye gari wakielekea kazini wote kwa pamoja. So ni kitu ambacho kipo kinawezekana, kwa sababu kama Zari anampenda manake anamwamini kwamba bwana huyu ni mwanaume sahihi kwangu, anaweza akamkabidhi tu kitengo mle ndani, wakaanza kuishi wote kwa pamoja huku akifanya kazi kwa pamoja pia. Na sasa hivi tunakuwa tunamuona hata Shakibu pia mara nyingi nakuwa naona picha zake mbalimbali, video mbalimbali ambazo kwa anakuwa anaziposti hata kwenye akaunti yake ya Instagram, unaona kama akiwa mazingira pale nyumbani. Unaona bwana, pale nyumbani kwa Zari Boss Lady. Kwa maana yake ni mtu ambaye kama hajamia pale basi muda mrefu yuko pale nyumbani kwa Zari Boss Lady. Unaona bwana, muda mwingi yuko pale nyumbani kwa Zari Boss Lady. Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ni watu ambao wamependana, wameoana, kwa hiyo manake lazima waishi kwa pamoja. Unaona bwana. Mange Kimambi anamuuliza Zari Boss Lady kwamba je, utamzalia Shakibu? Watu wanamwambia kwamba hayo sio mambo yako, hayakuhusu. Fanya mambo yako Mange Kimambi. Unapomuuliza Zari Boss Lady kama atamzalia Shakibu, wewe inakuhusu nini? Haya bwana. Nadhani jamani tuangalie hapo video alafu tuangalie, tusome maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, maoni ya watu ni mengi kwa kweli. Huyu hapa anasema kwa kisirisiri na umeposti wewe vipi? Kwa sababu kwamba kastiliwa na mganda mwenzie, jamani si mbaya. Yakaja akasema kwamba ulitaka astiliwe na mdengereko. Yakaja akasema pete kanunua nani? Tuanzie kwanza hapo. Yakaja akasema kwamba makubwa haya madogo yana nafuu. Anasema hebu wacha nilale zangu, kesho niwahi kazini. Haya jamani haya ya mitandaoni siyawezi kabisa. So watu wanadai pete Zari Boss Lady kajinunulia mwenyewe. Si mbaya kwa sababu ni pesa yake na ni upendo ambao ameamua kumpa bwana wake, si mbaya kabisa. Yani hakuna kitu kibaya. Naona bwana right, kama labda angelikuwa amenunuliwa na mwanaume mwingine alafu amekuja kuvishwa na mwanaume mwingine, hapo sawa. Au angelikuwa amenunuliwa na yani mazingira fulani tu ambayo sio mazuri, hapo sawa. Lakini kama kajinunulia mwenyewe si mbaya. Si mbaya kwa sababu si wanaume wote wana vipato sawa. Alafu wewe kama una kipato na unajua marafiki zako ni watu wako na watu wako wengine wa karibu wana vipato, basi hakikisha unajinunulia pete ambayo ni makini safi. Mwanaume unakuta hata ameongezea hata pesa kidogo, si mbaya. Unaona bwana, sio mbaya kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu wapo watu wengi tu ambao unakuta wana pesa, wana mali, wana kila kitu, lakini hawana watu wa kuwaoa. Unaona bwana, hizo pete na nini yuko tayari kuzinunua, lakini ndo hivyo, hana mtu wa kumuoa. So kama hamna mtu wa kumuoa, manake hata pete ukinunua si utaitunza tu ndani. Ya, lakini Zari Boss Lady kapata wa kumuoa, hata kama akajinunulia pete si mbaya. Sio mbaya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hii sio siri tena kwa sababu iko mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba ZARI anamuoa mwana. Kwamba ZARI anamuoa mwana kabisa hapo labda. Akaja akasema kwamba na wewe kaoe. So huyu hapa anasema eti ZARI anaoa mwana na sio mwana anamuoa ZARI. Mwingine pia akaja akasemaje, anasema mambo imechangamka hapa mjini kwa sababu kwamba hongera yake kwa kuongeza mtoto. Akaja akasema kwamba if she is happy with him, anasema kwamba who are you? Mwingine pia akaja akasema juzi anaongea mambo ya cheating, leo anaolewa. Akaja akasema eti Mwajuma ni komoe. Akaja akasema kwa nini kafunga ndoa kisirisiri? Ukitaka haliwezi. Ndoa za Muislamu tena mwezi huu wa Ramadhani huwa hazina sherehe. Mwingine pia akaja akasema tuko busy na Simba tunamwaga utu. Mwingine pia akaja akasema kisirisiri tena mbona jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo wamefunga ndoa, Mungu awajalie waweze kufika mbali zaidi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema hongera zao kwa wote, ndoa yao ikawa ya heri daima na milele. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu awatangulie kama ni kweli wamefunga ndoa, isije kawa tu janja janja. Sidhani kama itakuwa ni janja janja jamani, au sio? Kwa sababu kwamba kachumbia au kachumbiwa nani, kwani Nandy na ZARI the Boss Lady wana tofauti gani? Watu ni wajinga. Eti Nandy pamoja na ZARI the Boss Lady wana tofauti gani? Kwa sababu kama wote fulani hivi wako na wanaume ambao wanawazidi vipato. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.